Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Unavyoambiwa kila kukicha, suala la Bernard Morrison mchezaji wa Yanga raia wa Kigana linazidi kuchukua ukurasa mpya. Hii tumeona mkurugenzi ama bosi wa GSM ameweza kutoa neno kuhusiana na mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison, kwa sababu amekuwa ni gumzo sana kutokana na kitendo chake cha kugoma kusafiri na timu ya soka Yanga kuelekea kule Shinyanga. Pia tumemwona ni mmoja kati ya wachezaji ambao waligoma kusafiri na mwalimu Luc Eymael katika safari ya kwenda kule Shinyanga kwa njia ya ndege, lakini ni story tu kwamba mchezaji huyu anataka kwenda Simba. Watu wengine wakidai kwamba ni mmoja kati ya wachezaji ambao wakishapata mikataba basi wanakuwa wasumbufu. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana trend sana. Ukiachana issue hiyo, basi tulimwona mwenyewe alifunguka na kusema kwamba hana mkataba na klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo unavyoambiwa, mjumbe wa kamati ya usajili ya Yanga Engineer Hersi Said, ni mkurugenzi mwekezaji wa GSM na mjumbe wa kamati ya Yanga Engineer Hersi Said ameibuka na kufunguka mengi mazito juu ya mkataba na hatima ya kiungo wao mshambuliaji Mgana Bernard Morrison. Unavyoambiwa hiyo ikiwa siku moja imepita tangu Mgana huyo aweke wazi juu ya mkataba wake ambao aliumaliza mwezi, anaumaliza mwezi ujao, huku akikanusha kuongeza mkataba mwingine wa kusalia klabuni hapo. Unavyoambiwa Mgana huyo alijiunga na Yanga kwenye usajili wa dirisha dogo msimu huu akisaini mkataba wa miezi 6 kabla ya uongozi wa timu hiyo kutangaza wamemwongezea mwaka mmoja na kusaini utakaomalizika mwaka 2022. Unavyoambiwa akizungumza Engineer Said alisema kuwa hakuna kitu kingine kinachoendelea kwa Morrison zaidi ya tamaa, kwani yeye mwenyewe anafahamu ana miaka miwili na Yanga aliyosaini hivi karibuni baada ya kuona ule wali kufikia kikomo mwishoni mwa msimu huu. Unamwambiwa Said alisema kuwa Mgana huyo alianza visa muda mrefu ndani ya timu hiyo baada ya kumgomea kuvunja mkataba wa kuendelea kuichezea Yanga siku chache tangu apate ofa nzuri kutoka timu mbalimbali zikiwemo za Uarabuni na Afrika Kusini. Tunanukuu kwamba niwaondoe hofu mashabiki wa Yanga kuambia kuwa Morrison alisaini mkataba wa miaka miwili kuichezea TFF, kuichezea Yanga ambayo ulisimamiwa na TFF, shirikisho la soka Tanzania, pamoja na FIFA, shirikisho la soka la kimataifa. Baada ya kusaini mkataba huo, baadaye alifuata viongozi na kuwaomba kuvunja mkataba. Amepata ofa nzuri zaidi katika klabu nyingine. Kama klabu tunasimamia misingi na kama kuna timu inamhitaji Morrison waje tukae meza moja tuzungumze, sisi tupo tayari kumuuza. Hapa hakuna mchezaji mkubwa kuliko klabu. Morrison alianza visa mchezo wa kirafiki ambapo alitakiwa awepo kambini lakini hakutokea. Tumesafiri kwenda Shinyanga akagoma, akaambiwa ataenda kwa ndege na kocha alimhakikishia, lakini bado hakusafiri na kucheza. Uamuzi wa kuzima simu yake, huo ni utovu wa nidhamu. Hatutalifumbia macho ili Morrison, tayari tumwandikia barua TFF juu ya hilo na ni lazima haki itendeke, hivyo tutakutana kwenye haki, alisema Saidi. Wakati wa sakata hilo likiendelea, Yanga kupitia kwa kaimu wake wakili Simon Patrick jana alitangaza kuwa sehemu ya mshahara wa kiungo Bernard Morrison milioni 1,500,000 ziliwezwa kukatwa kutokana na utovu wa nidhamu katika klabu ya soka Yanga, kwa sababu ni sheria ambazo zimewekwa. Kwa hiyo kama mchezaji lazima ataadhibiwa kwa kukatwa kiasi cha shilingi milioni 1.5. Huyo si mwingine ni Bernard Morrison ambaye kwa sasa ana trend sana na ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa gumzo sana katika soka la Tanzania. Kwa hiyo tuambie, kama wewe ungekuwa ni kiongozi wa pale Yanga ungemfanya nini Bernard Morrison, kwa sababu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanasumbua sana na inavyosemekana kwamba yeye mwenyewe hataki tena kuichezea Yanga. Kwa hiyo tuambie, asante kwa kuwa nasi, hatuna ziada, nikusitu ni usubscribe. Bye bye.